Kuu inapatikana kwenye kile kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, Testimonies for the Churches volume 5, ukurasa wa 317 na paragrafu ya kwanza. Anasema hivi, katika ibada zetu tufanyie tu kazi ya kuomba na kupokea. Shall all our devotional exercises consist in asking and receiving? Shall we be always thinking of our wants and never of benefits we receive? Je, siku zote tuendelee kufikiri tu mahitaji yetu na sio mafao tunayoyapokea? Shall we be recipients of his mercies and never express our gratitude to God? Je, tuendelee tuwe tunapokea tu rehema zake halafu kamwe hatutoi shukrani kwa Mungu? Never praise him for what he has done for us. Kamwe hatumsifu kwa alichotutendea. We do not pray any too much. Hatuombi kwa hakika, but we are too sparing of giving thanks. Na sisi ni wanyimivu sana wa kumpatia shukrani. If the loving kindness of God, ikiwa Mungu mwenye kupenda called for more thanksgiving, anahitaji zaidi shukrani and praises na sifa. Sikiza ndugu zangu, Mungu anahitaji zaidi nini kutoka kwetu? Shukrani na sifa. Sio maombi ya kupokea, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Mungu anahitaji zaidi kutoka kwetu sifa na shukrani. We would abound more and more in the love of God. Kama tungelikuwa watu wenye kusifu zaidi na kushukuru, tungelikaa ndani na zaidi na zaidi kwenye upendo wake, and have more bestowed to praise him, na angetujaza zaidi sababu ya kumsifu yeye. For who complain, wale wanaolalamika that God does not hear your prayers, kwamba Mungu asikii maombi yetu. Change your present order, badilisha utaratibu ulio nao sasa, and mingle praise with your petitions. Changanya sifa kwenye maombi yako. Never complain, usilalamike Mungu asikii, ni kwa sababu hatuchanganyi sifa. Why? Steps to Jesus, hatua kwa Yesu, ukurasa wa 105, paragrafu ya kwanza anasema praise lifts the heart nearer to heaven. Sifa zinaunyanyua moyo karibu na mbingu. Haleluya. Ngoja niwaambie wapendwa, hii mambo kila ukipiga magoti, Mungu nisaidie nyumba, Mungu nisaidie hiki, Mungu niponye, Mungu nifanyie hiki, hivyo vitu haviinui moyo kwa mbingu. Vinavyoinua moyo ni sifa na shukrani. Ukijaza hivyo kwenye sala zako, your heart will be uplifted.